Kuna vita inaendelea mitandaoni. Semaji hapa nilikuwa nampigia ananiambia kwenye kikao kizito sana. Ahmed Ali huyo hapa alikuwa anamcheki. Unaona bwana? Na jana nilikuwa naona namna ambavyo anajibizana watu mitandaoni, anasema ninyi mlioandaa propaganda kuhusiana na mchezaji wetu Elie Mpanzu kwamba hata sign Simba ataondoka Simba na nini, nyie ndo hao hao mnaosema bana mchezaji yuko Misri, sijui Simba ameandaa propaganda ili kufifisha usajili wa Mohamed Hussein Tshabalala na vitu kama hivyo. Of course ni masuala ya kimitandao, lakini kupitia vyanzo vyangu mimi, Simba Mpanzu tayari yuko Misri.
Yuko Misri, lakini bado umepata picha halisia, achana zile za editing. Mara kuna picha za editing zimetembea jana.
Sio ile, sio ile. Sio zile.
Ila watu wajua kuedit jamani.
Sasa watu wamemshindilia kwenye jezi ya Simba, sawa, jezi mpya ili kuwahadaa, lakini kingine walichokifanya Jonathan Sowah unafahamu ni litembo, lijitu lidude likubwa sana.
Ya Sowah.
Alafu akampachika, yani Mpanzu, kichwa cha Mpanzu kapachika kwenye kiwiliwili cha Jonathan Sowah.
Na kivaa unaona kabisa huyu sio yeye.
Kwa ukiangalia mbona shingo kubwa hivi, nani huyu?
Shingo kubwa, Mpanzu gani?
Kichwa kidogo hivi alafu shingo kubwa, huyu nani? Ilikuwa tu ni swala la kuvuruga, lakini tayari chuma kilianza safari kutoka Kongo hadi Egypt ni masaa 7 hadi 12.
Yeah.
Sasa Simba wao hawataki ku reveal, kwa maana kuweka hii taarifa bayana, wana mipango yao. Yaani kwanza ngoja nikupe kitu. Taarifa zinasema kwamba Elie Mpanzu aliomba Simba ruhusa ya kuwepo kule kwao nyumbani Kongo kutatua masuala yake ya kifamilia. Kuna changamoto za kifamilia ambazo zilikuwa zinamkabili. Sawa, ndio kilichopelekea yeye kuchelewa kufika kambini pale Ismailia Misri. Sasa Simba Sports Club hii wao wanakuwa wana target yao, lakini mchezaji tayari yuko kule, amefika. Nimeambiwa siku ya jana, kilichobakia tu ni kumuona akiwa mazoezini na jezi za Simba Sports Club. Na hapo alikuwa anampigia semaji, anambia hilo hataki kulizungumzia. Inawezekana wana mipango yao kuhusiana na Elie, lakini mimi kuna watu wako pale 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 kwenye kambi ya Simba, nimepata za ndani, chuma kipo tayari pale.
Kwani Mpanzu ana mkataba Mpanzu?
Ana mkataba bado.
Sasa eti kuna hapo kuna kitu cha kuweka usiri sana.
Sasa si watu wale
Sababu ni mali yako, ni kazi kusafiri kujiunga na timu au ndo anatengeneza mchongo afu.
hizi timu kubwa, of course alikuwa hajafika, lakini alikuwa hajafika kambini. Kwa kama hajafika kambini, huwezi kuanza kuona picha za Elie Mpanzu mazoezini na nini
Okay.
Yaani kivyovyote ilikuwa ni lazima aende kambini kwa
akiwa na train. Yes.
Hana namna.
sababu ni mali ya Simba, hakuna namna
Na hii propaganda nyingine kwamba Elie Mpanzu amegoma kusaini na Simba, ni kuongeza mkataba, wakati tayari ana mkataba. Ilikuwa tu ni watu wanajaribu kufanyaje, kupiga shoti. Na unajua hizi timu mbili zinahitaji engagement kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mmoja akishtua hivi anapata kitu fulani.
Mwingine anagusa.
Yaani kwenye mitandao ya kijamii watu wanauza. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao wanaofanya. Lakini kwangu sioni kitu kibaya kuchangamsha game. Kuna wabuda watu wanachangamsha game. Lakini chuma bado kipo pale, kina mkataba na Simba na ataanza kuonekana akiwa na jezi za Simba na akifanya mazoezi. Yaani issue sasa hivi watu wanasubiria tu kuona pop. Na hivi najua Simba watakuja na exclusive, watafanya kwenye app. Ingia kwenye app ukaone ili wauze pia.
nataka kulipua.
Kwa sababu tayari washaona kwamba kumbe jamaa sasa hivi anaenda, Tukimpiga kumbe anaenda, ngoja tufanye kitu hiki hapa.
Kuna sawa, umemaliza friji bovu. Tuingie sehemu nyingine.
Mambo ni mengi. Leo mchana Simba anasema anatambulisha mchezaji. Bila shaka
Sawa, weka na
Simba hajamaliza bado?
atakuwa Anton.
Simba hajamaliza eh?
Sasa Mlingo alikuwa bado, Mligo hajatangazwa bana.
Mligi
Mligo bado hajatangazwa, kwa hiyo wanataka wamalizane naye ili aweze kujiunga.
wanamaliza naye. Bwana, tupige nyuma kidogo hapo, uligusia swala la mechi ya
Usiondoke. Bana, ulizungumzia Tabora kukamilisha sajili na wenyewe wanafanya kazi Jamaa anaitwa Abdul Rahman, si ndio? Raia wa Ghana huyu, ametokea AC Otiara ya Togo. Utajiuliza Tabora wao kuwa na wachezaji wa kigeni kwao sio swala la, sio shida zao. Wana uwezo wa kuwa na wachezaji wa kigeni hata 11. Wameshusha chuma kingine Tabora. Wanaendelea kufanya sajili taratibu taratibu ili kuhakikisha wanaboresha kikosi chao. Lakini pia wamepata usajili wa beki wa kati Charles Okafor akiwa na umri wa miaka 26. Wao ni Tabora United akitokea Rangers International ya Nigeria. Kwa hiyo bana wameenda hadi Nigeria pia wamechukua hapa beki wa kati Charles Okafor akiwa na umri wa miaka 26 ametokea Rangers International ya Nigeria, na hao ni Tabora United wakiendelea kufanya balaa zito kweli kweli kushusha vyuma. Kwa hiyo wanagusa gusa, mara wameenda Ghana, mara wameenda Nigeria, yote kwa yote ni kujenga kikosi chao. Na nilikuwa nazungumza hapa na baadaye tuwapigia Fountain Gate wathibitishe hili kuhusiana na wao wamejipanga kujiandaa, wanataka kuandaa mashindano mafupi pre-season ambayo jana tuligusa hiyo, sio? Pre-season fupi ambayo wataifanya katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale wakiwa
na katika pre-season fupi ndo watatambulisha Nigeria 10.
Sasa wewe unatafuta maneno wewe. Yaani hapo kwenye pre-season wanataka kuangalia kikosi chao pia. Na wamewalika asante, sikia vilabu walivyoalikwa.
Si ndio wakiwe David, si ndio wakiwemo na hao wa Nigeria 10.
Sasa wale walisema wengine, si ulimsikia CEO pale aliongea siku ile ndugu yangu?
Kama 10 wamekuja wanawapembua,
Si ulimsikia mwanadada CEO wa Fountain Gate?
Itakuwa upembuzi huo.
Eh?
Itakuwa upembuzi wa wachezaji 10
Si walisema ngoja waje kwanza wapime waone. Wameenda kuwapima Morogoro pale.
wanawachekecha.
Unajua Morogoro ndo kambi iko pale.
Wanawachekecha.
Kwa Nigeria wako Mazimbu saa hizi.
Kwa hiyo katika 10 pale wataangalia.
Wanaweza kaangalia. Lakini hata wakiwa 10 is not our business, si ndio?
Sasa watakuwa wachezaji wa mnada 10 kwa mkupuo,
Haina shida. Sasa kama amefanikiwa kupata wachezaji wa kigeni 10 kuna shida gani?
na wazuri yote
Na ni wazuri, kuna shida gani?
labda wawe wazuri.
na wanaunda kikosi cha kwanza, kuna shida gani?
Wanatafuta tu.
Wakiwa wa moto tutawapongeza.
Wakifeli hapa si ndio kazi.
Wakifika sema wachezaji wa mnada.
Bana wao wamepanga, Fountain wamepanga kualika Asante Kotoko, Azam FC, KCB ya Kenya. Hawa Asante Kotoko ni ya Ghana. Jamaa ameshuka hawa. Kwa vizuri sana Asante Kotoko zamani hao. Lakini pia JKU ya Zanzibar, Singida Black Stars, Tabora United pamoja na City FC. City FC ndio wale walioingia nao makubaliano pale Nigeria. Kwa hiyo tusubiri kuona. Mimi natamani sana niwepo Babati eh. Kwa sababu wataanza Agosti 26 hadi Septemba 6.
Sija Azamu kaenda kuchukua bure, kaandalia wenzao. Azamu sija kaenda kuchukua bure.
Azam kuchukua wachezaji
Ingealika hata timu nyingine, yaani Azamu haialiki.
si wamo?
Lakini pia nikukumbushe kwamba Simba walisema katika usajili wameacha nafasi mbili kwa ajili ya Chani, wanaangalia angalia.
Simba yule nani Ateba la Mutale. Ateba ndo wanafikiria kumwacha, kumuuza. Anaendelea kusikilizia ofa pale mezani, lakini Mutale anataka apeleke kwa mkopo. Kwa tusubirie kuona Budo.
Budo.
Sababu wana mpango wa kumchukua yule aliyokuwa mchezaji wa Singida Black Stars Ernest Malonga. Malonga ana uwezo wa kucheza fullback na right wing pia left wing, si ndio? Lakini Malonga anatosha Simba Malonga.
Mutale si Mutale kipenzi cha kocha ujue. Yaani huko mimi kwenye fullback namba 3 kiukweli Simba bado wana haha.
Kumkosa Kadim Diao bado ni mtihani
Sio nani?
Bado sana, yani bado.
kwao.
Kuna nafasi mbili wameziacha wazi kwa ajili ya Chani.
Simba unajua nikwambie, labda waangalie kama wanaweza kupata fullback wa kushoto kwenye chani.
Na mpaka sasa kwenye chano ameona
Kwa sababu sehemu ambayo hawataki kufanya masiara kabisa upande wa kushoto. Aliyetoka alikuwa mtu kasimenti ile nafasi. Lazima watafute mtu ambaye ana uwezo wa kuja kusimenti hiyo nafasi kisawasawa.
Najua wanaangalia michuano ya Chani.
Ndio nakwambia, ila wasifanye vitu vya majaribio majaribio kupata beki kwa kweli, kwa sababu ni hatari wanapoelekea ni pakubwa, afu timu imejengeka kwa ukubwa sasa hivi.
Na hii itakuwa kuna mtu amepewa kazi ya kuhakikisha anaangalia kila mechi.
Lazima kuna mtu anafuatilia mashindano ya chani kila kona. Kama anaona namba 7 wa Angola mzuri watamuona. Kama anamuona si kiungo Alan Okello anachafua vizuri watamuona. Kama wanaangalia Agiba Siala wanamuona.
Agiba Siala wako hapa sasa hizi hapo kina Oscar Kabwit.
Kwa hiyo watakuwa wanaangalia sehemu gani watakaoongeze mchezaji na namna ya kupata wachezaji kulingana na wanavyoperform kwenye chani. Ila sioni kama anaweza kupata mchezaji kutoka Algeria wala sijui Morocco, ila kwa ukanda wa Afrika Magharibi na huko leo zipo timu ambazo zinaweza kutoa wachezaji. Senegal, taifa la Senegal unaweza kuokota mtu pale. Nigeria wanacheza, unaweza kuokota
Kutoka kwenye vilabu vyao unaweza kupeleka pesa na ukang'oa mtu.
unaweza kang'oa mtu sasa hivi. Kwa hiyo ukanda wa Magharibi
Morocco sura ambazo zilikuja hapa kwenye fainali ndio hizo ambazo ziko Kenya kwenye CHAN. Nyota Berkane.
Hatari wale Morocco wana balaa wewe. Kama Algeria tu wana balaa kweli kweli. Watu mtu maziane ukapeleke ofa watampata. Wana balaa.
Na
Ila Algeria hawana aibu.
Hao ngumu sana kuwapata.
Ni nini kila wanafanya Algeria?
Tutawazungumza baadaye, lakini kiukweli huwezi kupata mchezaji kutoka huko.
yani vipaji, ukitaka kuangalia vipaji leo Senegal anacheza
Na Nigeria hapo kuna watu
unaweza ukapata watu, lakini DR Congo ligi
DR Congo
wapo unaweza kuokota.
unapata, lakini of course mimi nimejaribu kufikiria DR Congo, ligi ya Congo imeshuka kusema kweli.
Sio sana.
imewaimba sana kina Aje Basiala, Oscar Kabwit.
Imeshuka. Mimi nilikuwa naona wanapokosa magoli dhidi ya timu ya Kenya, ya Harambee Stars. Kosa sana magoli. Nilikuwa namuona Jafte Kitambala Bola yule ambaye Azam anatajwa malizana naye. Kosa magoli ya wazi. Yaani kuna namna wanakosa, wana attempt nje tu. Kwa kuna namna ambavyo ligi ya Kongo tofauti na miaka ya nyuma. Wachezaji wana vipaji vikubwa, lakini kuna namna ambavyo wanahitaji kupata ligi za ushindani ili kurise vile viwango vyao.
Pambane.
Na timu za kutazama pia, kama uliangalia Jine, namna ambavyo wana wachezaji. Ukose wachezaji. Mimi najua timu zetu zimeingiwa na papara tu kusajili, ila ukiangalia vijana unawapata wana talent kubwa sana kwenye michuano ya CHAN.
Basi tusubiri mpaka mwisho mwezi huu, huenda Simba wakaokoa beki wa kushoto kutoka CHAN kwenye timu mojawapo ya taifa, na hizo nafasi mbili ambazo msemaji alisema wameziweka pendi, huenda zikajazwa na wachezaji ambao wataonekana na watashine katika michuano hii ya CHAN.
Wanaweza akapata. Kwani nanili Zanisi anaonekana anashine kwenye chani?
Nani?
Nani?
Faisal
Ana?
anashine kwenye chani.
Kwa watu watamnunua.
Sasa mnunue, sio kwani Faisal si anapatikana?
Azam wanasema wamwachie.
Amwachie. Na mpaka hivi sasa asilimia zinazidi kupungua siku hadi siku kwa Faisal.
Yaani kirahisi. Sasa ataondoka bure.
Sasa kaondoka bure mwishoni mwa msimu, Azam akawa hajauza chochote.
Wao wana shida eh.
Kaambulia patupu.
Ila mchezaji, nikwambie kitu, mchezaji unaweza kumng'ang'ania akawa hana mapenzi ya kusalia, sio?
Ila bwana,
Asicheze kwa ule ubora ule ambao tuliuona labda misimu mitatu au miwili nyuma.
na wakati tunamaliza hapa FRIJI BOVU bwana, niwaambie wale ambao wanapenda kutangaza mpira, timu ya Madagascar, usipotuliza ulimi basi mpaka chani na kuisha unaweza kujikuta na vidonda mdomoni.
Majina
Majina magumu.
Ukianzia kwa golikipa,
Micha Ramandimosio.
wacha
Alafu
Ramandimbisoa anaitwa Ramandimbisoa.
mimi nitaenda bana, hizi mechi zote mimi nitaenda.
Unajua ukiwa mtangazaji wa mpira unajua namna ya kungamua hivi vitu.
Bwana, nilivyoiona lineup ya Madagascar nikasema hapa kama ni unatangaza mechi, ulimi lazima unateleza ndugu.
Lazima ufanye mazoezi.
Ulimi ukiwa ni mgumu mgumu hivi, mechi inaisha dakika 90 una vidonda mashariki mwa mdomo, magharibi, kaskazini na kusini.
Au umesikia Lusajo? Mechi inaweza ikaisha umetangaza wachezaji watano. Anakwenda pale anaweka jezi namba 20 yule.
Anakimbia kwa kweli, jezi namba 7 inapepea.
Akimbia kweli kweli na saba. Ikifika unamjua unasikia unamtaja jina.
Bwana, tunakuja kwenye kinyumbani zaidi na kona ya kwanza kwa uchambuzi zaidi. Hii ni Counter Attack kamati ni 6 kamili za mchana, tukiwa tunakuwa nguvu na mtumishi wa Mungu Mtume.